Awe Mtanzania, awe amedahiliwa kwenye chuo kinachotambulika, awe ameomba mkopo kwa njia ya mtandao, awe hana chanzo kingine cha kugharamia elimu yake. Mbali na sheria, vigezo vingine ni uyatima, ulemavu, uhitaji na mahitaji ya rasilimali watu kwa ajili ya vipaumbele vya maendeleo vya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa kuwasilisha maombi ya mikopo wa mkopo wa elimu ya juu, muombaji hutakiwa kuwasilisha taarifa muhimu zikiwepo shule au vyuo alivyosoma kabla ya kujiunga na elimu ya juu. Bodi ya mikopo hutumia taarifa hizi ili pamoja na mambo mengine kubaini historia ya uchangiaji wa gharama za elimu katika ngazi ya sekondari au chuo ili kumpangia mkopo stahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale inapothibitika kwa maandishi kwamba mwanafunzi husika alisaidiwa au kufadhiliwa na ufadhili huo umekoma, bodi ya mikopo huwakopesha kwa kuzingatia hali zao za kiuchumi kwa wakati huo. Kwa mfano, katika mwaka wa masomo wa 2016-17 jumla ya wanafunzi 719 waliothibitika kufadhiliwa au kusaidiwa katika masomo yao ya sekondari walipata mkopo.
Mheshimiwa Haonga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku za hivi karibuni tumesikia bodi ya mikopo imeongeza masharti au vigezo vipya kwa wakopaji. Kwa mfano, wale viongozi wanaojaza fomu za maadili ya viongozi wa umma wakiwepo madiwani, nao pia ni miongoni mwa watu ambao watoto wao wananyimwa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunajua kabisa kwamba madiwani hawana mishahara na wanategemea posho ambayo ni kidogo sana, je, serikali haioni kwamba huu ni unyanyasaji ambao kwa namna yote hauvumiliki na haitakiwi kufumbia macho unaofanywa na bodi ya mikopo?
Ni kweli kwamba alivyosema kwamba katika mwaka huu wa masomo kuna vigezo vimeongezwa kwa ajili ya watu ambao hawastahili kupata mikopo, ikiwa ni pamoja na viongozi wa umma wanaojaza fomu za maadili za Sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma. Lengo la kufanya hivyo ni kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba mkopo ule unatumika kwa wale ambao hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo kuhusu kwamba madiwani kama wana uwezo au hawana uwezo, tunajaribu kuangalia kipato chao wanachoweza kupata kwa mwaka na kulinganisha na Watanzania wengine wengi ambao hawana kipato kabisa. Kwa hiyo lengo ifahamike tu ni kwamba ni kujaribu kutoa fursa kwa wale ambao hali yao ni mbaya zaidi.